And I would like to address in Swahili because we have got our youth outside there who are listening and following this meeting. Kwa hivyo na tune Kiswahili. Yes, nafikiri ni wakati mzuri sasa kuangalia Tanzania ilipofikia duniani kwenye ile inaitwa World Crypto Adoption Index. Unaweza kuandika hiyo kwenye notebook, kufuatilia kwenye Google. World Crypto Adoption Index. Tanzania iko namba 19 duniani ya watu wanaoelewa na kufuatilia masuala ya cryptocurrency. Cha pili, cryptocurrency sasa hivi imetoa ajira kwa vijana. Mimi nawakilisha vijana zaidi ya 2000 tuko nao kwenye platform za cryptocurrency. Wanapata ajira, wanapata dola zao 50 kwa siku, 100 kwa siku, na hawaendi tena barabarani kufanya biashara za bodaboda. Maanake tumeona bodaboda zimekuwa nyingi barabarani na zinaongezeka kila siku. Crypto inaweza kuleta ajira kubwa sana nchini. Kama serikali, kama BOT, wanaweza wakatenga taasisi au madarasa ya kufundisha vijana trading. Manake cryptocurrency ni sawasawa na bahari imefunguliwa mahali katika jangwa, an oasis in the desert, ya kuweza kuletea kipato. Hivyo basi, kama unaweza kutenga madarasa ya kufundisha vijana trading ya crypto, vijana wanaweza kupata ajira kwa mitaji midogo sana, na serikali pia iweze kuruhusu kuwa na Bitcoin ATM machine ya